Mfumo wa uchaguzi wa Marekani unategemea kura za wajumbe maarufu kama electoralcollege, ndio unaotumika kumpa mshindi katika uchaguzi wa urais Marekani. Basi yafuatayo ni maelezo ya namna mfumo huo unavyofanya kazi.
Baada ya kila chama kumteua mteule wa kuwania urais, mteule huyo kimkakati humchagua mgombea mwenza kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Timu huanza kazi kwa bidii kwa kampeni ya matayarisho kwa ajili ya siku ya mwisho ya upigaji kura ambayo ni Jumanne ya kwanza ya mwezi Novemba. Siku ya uchaguzi, wapiga kura waliojiandikisha wanakwenda katika vituo vya kupigia kura kumchagua mgombea urais wa chama chao. Rais kimsingi ataamuliwa na mfumo maarufu unaoitwa kura ya wajumbe. Kura ya wajumbe inaundwa na wawakilishi au wapiga kura ambao wametengwa kulingana na matokeo ya kupiga kura katika kila jimbo. Majimbo yenye idadi kubwa ya watu wana wapiga kura wengi zaidi. Majimbo yenye idadi ndogo ya watu yana wapiga kura wachache. Ili kushinda urais, mgombea lazima apate wingi wa kura za wajumbe kiasi cha kura 270. Wapiga kura halafu wanapiga kura zao mwezi mmoja baadaye, lakini rais mpya hachukui madaraka mpaka atakapoapishwa mwishoni mwa mwezi Januari.
Kura za wajumbe ni muhimu, maana ndio zinafungua njia kwa bunge kurasimisha matokeo ya uchaguzi wa urais.